Habari ya saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha tena katika mada zetu mbalimbali ambazo huwa tukizungumzia hapa katika chaneli yetu hii. Na katika siku ya leo mtazamaji wangu, nimekuandalia faida za mahindi katika tiba, na hapa tutakwenda kuangalia takriban vitu kama 9, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kwa sababu mada hii ni pana sana na ni pana sana kwelikweli. Kwa hiyo tutaendelea kuwa tunatoa klipu mbalimbali tukiwa tunaendeleza pale tulipoishia katika siku ya leo. Sasa uwe pamoja nami kuvijua hivyo vitu baadhi ambavyo vinaweza vikatibiwa kwa kutumia mmea wa muhindi. Kwa kuanza tu mtazamaji wangu ni kwamba mtu akila mahindi mabichi yaliyopikwa na ukanywa glasi moja ya maji yaliyopikia mahindi hayo, kisha maji hayo ukaweka kijiko kimoja cha asali, kwa minajili ya kwamba utapika mahindi yako mabichi. Baada ya hapo utatoa maji yale yaliyotumika kupikia mahindi yale, utachukua glasi moja, katika ile glasi moja utatia kijiko kimoja cha asali. Kwa hiyo mtu atakayekula mahindi kisha akachukua maji yale yaliyotumika kupikia mahindi, glasi moja iliyotiwa asali ndani yake akanywa, basi husaidia kuondoa na kutibu maradhi ya figo na mfumo wa mkojo kwa ujumla. Sasa hapo itasaidia vipi? Itasaidia kwa kuongeza na kusaidia utiririkaji wa mkojo vizuri, na vile vile kuondoa sumu katika figo na kuzuia uwezekano wa kuzuka vijiwe katika kibofu na katika figo kwa ujumla. Na hapa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa wakati unapika mahindi yako mabichi, hakikisha kwamba hutii chumvi ndani ya yale mahindi. Utakapokuwa umetia chumvi utakuwa umeharibu na haitokuwa tiba kwa kitu hicho ulichokikusudia. Kwa hiyo, kwa matatizo ya figo na matatizo ya kibofu cha mkojo, hii itakusaidia kukulinda na itakusaidia vile vile kuweka msawazo au mtiririko mzuri wa mkojo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa tiba bora sana. Hii ni miongoni mwa faida za mmea huu wa muhindi. Vile vile mmea huu wa muhindi husaidia katika kubalansi au kusawazisha homoni za kina mama. Hapa homoni hiyo inayokusudiwa ni homoni ya estrogen. Kwa hiyo wanawake ambao wanakuwa wanasumbuliwa na matatizo ya hormones ambazo zinakuwa hazijabalansi, basi huwa wana matatizo mengi, miongoni mwayo ni kuumwa kichwa na maradhi mengine mbalimbali ambayo yanakuwa yanawashambulia kutokana na homoni kutokubalansi. Nitakuja kuzungumzia vizuri hapo baadaye ni jinsi, ni dalili zipi ambazo zitakuonyesha kwamba homoni zako hazijabalansi wewe mwanamke. Na sasa mtu atakayekuwa akitumia mahindi, na hususani hapa itakuwa yanaogusiwa zaidi ni mahindi mabichi, akawa anatumia mara kwa mara, inasaidia vile vile katika kusawazisha hormones za mwanamke na hivyo akaepukana na mashakili ya matatizo ya hormones. Hizo ni faida tu ambazo zinapatikana kutoka katika muhindi. Tunaendelea tena huko mbele uweze kujua mambo mengi zaidi. Hii ni katika sehemu ya kwanza. Sasa mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, vile vile mahindi hayo hayo ukichukua mizizi yake ukachanganya na baadhi ya dawa fulani, basi huongeza stamina kwa kiasi kikubwa wakati wa tendo. Na hapa inakuwa nawazungumzia zaidi wanamume. Na vitu hivyo ni vitu gani ambavyo ukichanganya na mizizi au mzizi wa mmea wa muhindi, basi hivi tutakwenda kuangalia katika sehemu inayofuata, utaweza kujua sasa ni vitu gani hivyo tukivichanganya, alafu mtu anaweza akapata stamina ya kutosha na akaweza kuliendea tendo kwa staili ambayo alikuwa anatarajia kuipata. Vile vile mahindi husaidia kumkinga mgonjwa dhidi ya kuharisha. Vile vile haya mahindi watu hawajui ni namna gani ya kuyatumia ili aweze kumtibu au kumlinda mgonjwa dhidi ya kutapika na kuharisha. Hapa atatakiwa kuandaliwa chai ya mbegu za mahindi. Hii chai ya mbegu za mahindi inaandaliwa vipi, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Hapa atakachotakiwa jinsi ya kuandaa chai hii, atachukua mahindi.
Hapa yawe mabichi au mahindi makavu. Kama ni mahindi makavu, basi hakikishe kwamba mahindi yale yameyasafisha vizuri, yametokana ya ile sumu ya kulinda mahindi yasiweze kubunguliwa iwe imetoka, kwa sababu ile ni sumu na ambayo inaweza ikaathiri. Kwa hiyo atahakikisha hali hiyo sumu ile imetoka. Hapo sasa atatafuta kitu kingine kimoja ambacho ni mchaichai. Kwa hiyo atachukua mchaichai, atachukua na mahindi ya kutosha, ataweka pamoja, kisha atachemsha. Baada ya kuchemsha sasa ndio atakuwa anatumia kunywa. Sasa ile kama mgonjwa ambaye anakuwa kama ni mgonjwa mnahitaji asipate matatizo ya kutapika mara kwa mara na kuharisha, basi mnamnywesha ile glasi moja mara tatu kwa siku. Na kama mgonjwa alikuwa anatapika sana, basi unamnywesha hivyo ndani ya siku mbili, siku tatu, basi ile hali ya kutapika inatoweka kabisa, isipokuwa labda kwa mgonjwa ambaye ana kipindupindu. Sasa tuendelee katika faida nyingine. Faida nyingine, jamii ambayo inatumia sana mahindi mabichi kama chakula cha mara kwa mara, basi ni wachache sana miongoni mwao katika jamii hiyo watakaokuwa wanasumbuliwa na matatizo ya moyo. Hii ni kwa nini sasa watu ambao wanakuwa wanatumia sana wanatumia sana mahindi kama chakula? Na hapa mahindi nagusia mahindi mabichi, simaanishi kutumia mahindi kama kutumia unga kama au ugali kwa namna moja ama nyingine ikawa ndio inaondoa tatizo hili. Hapana, nazungumzia mahindi mabichi yanayotumia kama chakula. Sasa hapa hii ni kwa sababu mahindi mabichi yana uwezo mkubwa wa kushusha cholesterol. Kwa hiyo kama cholesterol itakapokuwa imeshuka, basi watu watakuwa wanaepukana sana na maradhi ambayo yanakuwa ni maradhi ya moyo na kadhalika. Hizo ni faida tu za mti huu au mmea huu wa muhindi. Kwa hiyo muhindi ni miongoni mwa mimea ambayo yenye tiba nyingi, na hapa ninakupa huu ni kwa uchache, maana yapo mengi ambayo yanakuja mtazamaji wangu, katika sehemu inayofuata utaweza kuyajua zaidi. Kiachana na hilo mtazamaji wangu, unga vile vile wa mahindi haya ambayo unga huu ambao tunaotumia wa mahindi vile vile ni tiba. Kwa hiyo ni tiba ya nini sasa? Unga wa mahindi ukichanganywa na chumvi na inasaidia katika kulinda na kutibu vidonda dhidi ya bakteria. Sasa hapa unga wenyewe kwanza unaotakiwa ni unga wa aina gani? Watu wengi wanatumia unga wa sembe ambao tayari wanakuwa wametoa vile viini na yale magamba ya muhindi. Kwa hiyo hapa unatakiwa kutumia muhindi ambao ni unga ambao ni unga wa dona ambao haujakobolewa. Kwa hiyo utatumia unga wa dona. Unga huo wa dona unauwekea na chumvi kidogo. Baada ya kuwekea na chumvi kidogo, unaenda kutia katika kidonda chako ambacho umeumia. Sasa pale kwanza itakulinda dhidi ya bakteria. Kwa hiyo bakteria hakuna yoyote atakayeweza kuendelea kuathiri kidonda chako kikaanza kukua zaidi na zaidi, na vile vile inakutibu kidonda chako. Kwa hiyo huu unga wa mahindi vile vile ni tiba. Unga wa mahindi vile vile ni tiba. Huo ni mmea wa muhindi. Mmea wa muhindi bado unaendelea kukuletea faida zake. Vile vile ndevu za muhindi ambazo kwa Kiingereza naziita corn silk, hizi zinaweza kusaidia katika mambo mengi. Hapa katika video hii nitazungumzia machache, na katika video inayokuja nitaongeza zaidi mtazamaji wangu. Sasa katika siku ya leo nitazungumzia mambo kama mawili tu ambayo yanaweza ukayapata kutokana na ndevu za muhindi. Sasa jambo la kwanza hapa, katika jambo hili la kwanza, ndevu hizi ukizichemsha kisha mgonjwa akanywa, basi moja kwa moja inatibu matatizo ya figo. Inatibu matatizo ya figo. Sasa hapa inatibu matatizo gani ya figo? Inaondoa maji yaliyozidi katika figo. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo ya maji mengi katika figo, basi akitumia ndevu za muhindi hizi akachemsha kisha akawa anakunywa glasi moja kutwa mara tatu, basi inaweza ikamsaidia kuondoa maji mengi katika figo na kuondoa maji yaliyozidi katika mwili. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa tiba nzuri kabisa ambayo inatokana na mmea wa muhindi. Na mtu hapa atatakiwa kutumia kati ya siku 7 mpaka siku 14.
Atakuwa amejiondoa, amejitibu tatizo hilo la maji mengi katika figo. Vile vile mizizi hii vile vile ndevu hizi hizi za muhindi vile vile zinaweza zikasaidia katika kutibu tatizo la mtu kukojoa kitandani. Na hii nishawahi kutoa video huko nyuma, kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama walishaangalia video hiyo wanakuwa wanaelewa ni namna gani ya kuweza kuandaa. Hapa mtazamaji wangu, utakachotakiwa kuandaa, utachukua ndevu za mhindi, utazichemsha. Baada ya kuzichemsha inapendeza zaidi. Itapendeza zaidi kama utakuwa na asali, asali ambayo ni halisi, asali ambayo ni mbichi. Utakuwa unatia kijiko kimoja katika kila glasi moja ambayo unakunywa ya iliyotokana na ndevu hizi za mahindi, unakuwa unakunywa glasi moja kutwa mara tatu, na katika hiyo kila glasi unaweka asali kijiko kimoja. Basi mtu akitumia hivi ndani ya muda wa siku 7 mpaka siku 14, basi anaweza akawa amejitibia tatizo la kukojoa kitandani. Na hapa inakuwa inawagusa wote, watoto kwa watu wazima. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya faida za mmea huu wa muhindi. Bado tunaendelea, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kuangalia faida hizo za mmea wa muhindi. Mmea wa muhindi vile vile husaidia katika kutibu matatizo ya macho. Katika baadhi ya kuna video moja ambayo pia vile vile niliwahi kutoa huko nyuma ikielezea ni namna gani ya kuweza kujitibu matatizo ya macho, hususan kutokuona vizuri na kuwa na kupata mwanga hafifu katika macho. Nilielezea mmea huu wa muhindi ambapo nilizungumzia mizizi yake. Kwa hiyo hapa mizizi ya mmea huu wa muhindi vile vile inaweza ikatibu matatizo ya macho. Hapa mmea huu wa mzizi wa muhindi utakachotakiwa kukifanya, utachukua mizizi ya mti wa muhindi au mmea wa muhindi, utaisafisha vizuri, kisha utaenda kuchemsha. Kwa hiyo utachukua mizizi hiyo unachemsha, alafu unakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7 kulingana na ukubwa wa tatizo lako. Vile vile matatizo ya macho yanaweza ukapona. Ukiachana na hiyo, tuende tukaangalie faida ya mwisho katika video hii. Nyingine tutaenda kuangalia huko mbele. Ukitumia mahindi mabichi aidha ya kuchomwa au ya kupikwa kwa kiasi kikubwa yanasafisha meno, hivyo husaidia kupunguza uwezekano wa mtu kupata matatizo ya meno huko mbele. Kwa hiyo hii vile vile inasafisha meno, lakini vile vile inakulinda dhidi ya kupata maradhi ya meno. Kwa hiyo hizi ni faida tu za mmea huu wa muhindi. Hii ni sehemu ya kwanza, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, na tutaenda kuangalia sehemu ya pili, ya tatu na kuendelea huko ili uweze kujua mengi sana yaliyojificha katika mmea huu wa muhindi. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada na kusisitiza wewe ambao bado haujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na vitu vyetu mbalimbali ambavyo tunaviweka katika channel yetu hii.